Karibu tena mtazamaji, Mawimbi 2017, Maamuzi 2017, kipindi ambacho bado kinaendelea. Edwin Sifuna tumemalizana naye na sasa tunaingia katika awamu nyingine tukiwa na Mheshimiwa Tom Nyambeka, wadi ya Bomariba kule Bonchari katika kaunti ya Kisii. Kisha tuna Kendi Maina, wadi ya Kahawa Sukari hapa Nairobi. Karibu mheshimiwa kwenye KUTV Maamuzi 2017.
Asante, nashukuru kwa nafasi.
Naam. Bwana Tom Nyambeka, karibu kwenye KUTV Maamuzi 2017.
Nashukuru sana.
Naam. Sasa mheshimiwa, waheshimiwa, swali ambalo wapiga kura wengi hawaelewi ama hawafahamu, wanauliza MCA ni nani? Wengi wanajiuliza MCA ni nani? Najua nyote wawili mko kwenye kinyang'anyiro ama safari ya kuwa MCA ama wakilishi wa wadi. Sasa wapiga kura wengi hawajui, wanajua tu ile jina lilokuwa likitumiwa zamani, ile council ndilo ambalo wengi wanajua. Je, mheshimiwa, MCA ni nani?
Ninashukuru sana Kaka Okello.
Naam.
Kwanza nitajitambulisha, mimi ni Thomas Oriri Nyambeka.
Naam.
Ningependa kuchangia kwenye swali ambalo umeniuliza kwamba ni ukweli tunapoendelea kufanya kampeni tumegundua kwamba wananchi wale wapiga kura hawaelewi tofauti kati ya diwani na mwakilishi wa bunge.
Naam. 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 Naam.
Kitambo walikuwa wakitumia councillors ambao tulikuwa tukiwataja kwa jina la madiwani wakati ule.
Naam.
Sasa hivi tuna wawakilishi wa wadi, na tofauti ni kwamba wakati ule madiwani walikuwa wanachaguliwa tu, wanawakilisha watu wao katika ofisi za kimanispaa, wanarudi nyumbani.
Naam.
Lakini wakati huu pakaja pakaundwa na bunge katika kaunti ambapo mwakilishi wa bunge anastahili kuwa kipatanishi na kiunganisho ambacho kinaunganisha watu wake kutoka kwenye eneo ambalo anawakilisha kwenye bunge za kaunti.
Naam. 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 Naam.
Nadhani hiyo ndiyo tofauti kwamba wakati ule hatukuwa na mijadala ya moja kwa moja kule bungeni. Wawakilishi wa bunge sasa hivi wanaenda kule kwenye bunge la kaunti alafu wanawasilisha hoja na mahitaji ya wananchi kule.
Naam.
Kitambo hatukuwa na mambo hayo.
Naam.
Naam.
Na mheshimiwa, je, jina ambalo litakuwa kwenye ballot paper ama debe ni lipi? Mimi nakuita Tom Nyambeka. Je, ni Tom ama Thomas Nyambeka? Naomba umuelezee mpiga kura ili asije akatafuta Thomas akosa aseme naam.
Nina ukweli. Ninashukuru sana. Jina ambalo liko kwenye karatasi za uchaguzi ni Thomas Oriri Nyambeka.
Naam. Naam.
Watu wengi wamezoea kuniita Tom kwa kufupisha jina langu Thomas.
Naam. Naam.
Kwa hivyo waweze kujua kwamba majina yangu yatakuwa matatu, Thomas Oriri Nyambeka.
Naam.
Na Bomariba Ward, na chama changu ni Wiper, alama yangu ni mwavuli.
Bomariba Ward. Naam.
Nashukuru sana.
Naam.
Asante.
Ni awamu ya Kendi Maina. Kendi Maina, MCA ni nani? Wengi wapiga kura wengi wanajiuliza MCA ni nani?
Asante sana. Kwanza nishukuru kwa nafasi.
Naam.
Mi naitwa Kendi Maina Rosemary.
Naam.
Ninagombea kiti cha mwakilishi wa wodi pale Kahawa Sukari Ward ambayo iko hapa tu jirani.
Naam. Naam.
Yeah. Mwakilishi wa wodi,
Kwa hivyo majina haya yote matatu yatakuwa kwenye ballot paper.
yes, Rosemary Kendi Maina.
Naam. Naam.
Ya majina yote yatatu yatakuwa kwenye ballot paper. Haya, mwakilishi wa wodi ni MCA ni mwakilishi wa watu wodi fulani, eneo ambalo limegawa na katiba.
Naam. Naam. Naam.
During the new dispensation kuna maeneo yaliweza kugawanywa na yakaitwa wodi.
Naam. Naam.
So MCA ni mwakilishi wa eneo ambalo linaitwa ward.
Naam.
Yeah.
Naam.
Kwa hivyo contrary to the previous councillors ama madiwani, siku hizi MCA ni mtu ambaye ana kazi ama functions zake ziko classified na ziko clear.
Naam.
Yani unajua kazi ambayo umeenda kufanya pale bungeni. Contrary to kitambo ambayo ilikuwa tu kama vile mwenzangu amesema ni kwenda manispaa na kuwakilisha watu huko, kama kuna rasilimali zinaletwa kwa eneo lako unakuwa wewe ndio unawakilisha. Siku hizi kuna majukumu mengi ambayo yametwikwa katika MCA ambaye anakuwa kiongozi ama representative wa ward.
Naam. Naam.
Yeah. Kama kutunga sheria.
Sasa naam.
Yeah.
Sasa naomba tuingie kwenye ajenda zenu kwa watu wenu ama wapiga kura. Na mtazamaji, ikiwa una swali kwa waheshimiwa hawa, Unaweza kutuma harafa ama swali hilo kwenye 0739110544 ama 0707623049. Bwana Tom Nyambeka, mbona ukaamua kujitosa kwenye siasa kuwa MCA ama mwakilishi wa wadi kwenye bunge la kaunti?
Naam kaka. Ninashukuru tena kwa nafasi.
Naam.
Ni kwamba uongozi katika wadi yangu umekuwa katika tapo la mashaka.
Naam. Naam.
Nadhani ulikuwa mchakato wa kwanza wakati ambapo wawakilishi wa bunge waliweza kukubaliwa kugombea.
Naam.
Na katika katiba yetu tunagundua kwamba wawakilishi wa wadi ni mara yao ya kwanza tuliwachagua mwaka wa 2013.
Naam.
Kwa hivyo wapiga kura waliweza kuchagua watu katika misingi ya kuangalia wale ambao wamekuwa katika siasa. Na walivyotuongoza kwa msimu huu wa miaka 5, kwa hakika wamekuwa hawaelewi majukumu yao.
Naam.
Walichagua mtu ambaye labda unapata hata viwango vya elimu alikuwa amefika katika darasa la 8.
Naam.
Na walipofika kule bungeni wakapata kwamba lazima mtu ujiwakilishe, uweze kupeleka hoja, mahitaji na matakwa ya watu wako katika bunge la kaunti.
Naam.
Sasa nilipogundua hivyo, niliweza kugundua kwamba aliyechaguliwa katika wadi yetu kwa hakika asingeweza kujiwasilisha pale, kwa sababu alichaguliwa tu katika misingi ya ala kulihali kwamba ni uchaguzi tu. Kwa hivyo nikawa na msukumo kwamba matatizo ambayo yamewazonga watu wetu pale ni kwamba jambo la kwanza, jinsi ambavyo kazi zimeweza kusambazwa kwa watu wetu.
Naam.
Kwa sababu ya ule mfumbuko wa macho, yani mfumbo wa macho kutokana na wale viongozi ambao tulichagua, kwa kutoelewa kazi zao, matakwa ya watu hayawezi yakafika pale.
Naam.
Na labda nikizungumzia ugavi wa kazi. Siku hizi mwenzangu alivyosema ni kwamba mwakilishi wa bunge anastahili kuwa kipatanisho cha wananchi na lile bunge la kaunti.
Naam.
Kwa hivyo tunapata kwamba ugavi wa kazi si haujasawazishwa. Jambo la pili ni kwamba watu wetu bado wamenata kwenye lile tapo la umaskini.
Naam.
Kwamba rasilimali, mavuno ambayo yanatoka kule shambani hayawezi yakafikishwa sokoni. Maana yake nishataja kwamba watu hawakuelewa. Ndiposa sasa hivi baada ya kupata mwangaza kwenye katiba, tumesoma jinsi ambavyo kazi inastahili kufanywa, tunataka tuingie pale tuweze kupigana kwa nguvu. Na zaidi ya hapo, umri wangu unaniruhusu kwamba mimi ni kijana, ninaweza nikashika wale wazee ambao walikuwa wamechaguliwa, tukasafiri mbali na tukaweza kuwasilisha hoja zao kule.
Naam. Naam.
Zaidi ya hapo, nina malengo ya kuweza kushadidia zaidi elimu ya shule za chekechea, ambalo ni jukumu la yule mwakilishi wa bunge, tuweze kuwa na viwango vipana katika ujenzi wa shule zile na tuweze kupata rasilimali nyenzo ambazo zitatumiwa na wanafunzi, watoto wetu katika wadi. Zaidi ya hapo, mimi nina lugha ya kujiwasilisha kwenye masuala yoyote. Kwa hivyo nikipata hoja, nikipata takwa la wananchi wangu katika wadi ya Bomariba, ninaweza kufikisha kule bunge nikatumia silaha yangu ya lugha ya Kiingereza na Kiswahili ambayo nimehitimu kufikisha hoja zao pale, kisha nikazipigania, nikawarudishia mavuno mazuri ya kuendeleza wadi hiyo.
Naam. Naam.
Nashukuru sana.
Naam. Kendi Maina, mbona ukaamua kujitosa kwenye siasa kuwa mwakilishi wa wadi ya Kahawa Sukari?
Haya, nashukuru kwa nafasi. Niliamua kujitosa kwenye ulingo wa siasa nilipoangalia jinsi uongozi ulivyo kwa hivi sasa na jinsi yale matatizo ambayo wakaaji wa Kahawa Sukari nikiwa mmoja wao tungetaka yasuluhishwe, na nikagundua ya kwamba uongozi haujaweza
Naam. Naam. Naam.
kuachieve ile vitu ambayo walikuwa wamesema watafanya na zile problems ama zile issues ambayo wakaaji wa Kahawa Sukari wangekuwa wataka zisuluhishwe hawakuweza kutimiza. Hivyo basi nikaona mimi kama kijana na kama mwanamke naweza nikachangia vipi katika maendeleo ya nchi yangu, kujitosa kwenye kinyang'anyiro.
Naam. Naam.
Watu wa Kahawa Sukari wakiamini na sera zangu na wakiweza kununua sera ambazo nitawauzia wanipe nafasi. Yeah, ndio maana niliamua
Alafu Elias Malimali hapa anasema nikuulize chama chako, naomba utaje chama chako. Tulikuwa tumeweka kwenye mitandao lakini anauliza. Na ndani mheshimiwa umeshataja kwamba ni Wiper.
Nishataja naam.
Sasa naomba utaje chama chako.
Chama nimesimama na chama cha PNU, Party of National Unity.
Naam.
Yeah.
Naam. Swali la pili, mnadhani kwamba ugatuzi umefaulu ama umefeli, Bwana Tom Nyambeka? Kwa tathmini yako ya viongozi katika kaunti mbalimbali, hususan kaunti ya Kisii unakotoka. Je, ugatuzi umefaulu ama umefeli?
Ninaweza kusimama katikati kwa sababu nilivyosema mwanzo ni kwamba kwa hakika hata wale magavana ambao walichaguliwa walikuwa hawajaelewa majukumu yao.
Naam. Naam.
Na ugatuzi kwa hakika hata serikali nzima haikuwa inaelewa ugatuzi ni jambo gani.
Naam.
Na ningependa kumshukuru Bwana Mheshimiwa Raila Odinga ambaye siku zote amekuwa akishadidia suala la ugatuzi.
Naam.
Limekuwa tu neno la kutajwa, lakini watu hawaelewi ugatuzi ni mambo gani, kwamba kule kusawazisha mahitaji ya watu katika taifa zima. Mimi nikirejelea, labda nikizungumzia kwa jumla katika kaunti yangu ya Kisii, naweza kusema kwamba kuna kule kujaribu, lakini hawajatimiza ile 100%, na nadhani kwamba sasa hivi watu wamepata mwangaza, na tunapoendelea nadhani sisi kama MCA, mimi nikiomba kwamba watu wangu watanichagua, nitajaribu sana kuhakikisha kwamba yale mapigano kwenye haya mabunge ambayo nimetaja, kwamba wale watu ambao walichaguliwa wasingeweza kufikisha mambo yale pale.
Naam.
Ugatuzi unasababishwa na wale viongozi ambao wamechaguliwa. Kwa sababu tunapoangazia labda kwa taifa lote, wale magavana ambao mara nyingi tumeona wakiorodheshwa wakifanya maendeleo katika maeneo yao ama kaunti zao, ni kwa sababu wanajitetea katika haya mabunge.
Naam.
Kwa mfano mimi ninahurumia wadi yangu kwa sababu kwa hakika ni wadi ambayo imekuwa ikiongozwa katika misingi ya kiitikadi, na itikadi hizo ndizo tunataka kupigana mpaka watu wetu tuwaelekeze, wafumbukiwe macho, waweze kuchagua mtu ambaye kwa hakika anaweza kuwafikisha pahali pazuri na kuweza kusababisha huu ugatuzi kuwafikia.
Naam.
Naam, nashukuru.
Kendi Maina, kuhusiana na yale ambayo mheshimiwa amesema, je, wewe unasema nini? Je, ugatuzi umefaulu ama umefeli, hususan katika kaunti ya Nairobi na vile vile Kiambu, kwa sababu tunakaa katikati ya kaunti hizi mbili?
Ningesema kwa kiwango fulani ugatuzi umefaulu na kwa kiwango fulani pia tumeona umefeli.
Naam.
Na tu tukiangalia kwamba ilikuwa ni kitu jambo jipya,
Naam.
tungesema kuna mahali ambapo walijaribu na pia kuna mahali ambapo kama Wakenya walitufeli. Kama juzi tuliona Devolution Ministry ilikuwa na so many scandals. Pesa mingi sana ziliweza kupotea pale, ambayo ni ushuru ya Wakenya, ambayo ingeweza kutumiwa kujenga mabarabara, mahospitali na kufikishia mwananchi wa kawaida services ambazo angezihitaji. On the other hand, tumeona kama hapa Kiambu County health at least imeimprove. Kuna barabara ambazo hazikuwa zinaweza ku accessible, lakini saizi zimetengenezwa, zimekuwa improved. Kukuwa na stima mashule zingine, lakini kwa saizi zimekuwa tuseme ya kwamba rasilimali imeweza kufikia mwananchi wa kawaida.
Naam.
Yeah, kwa hivyo imefaulu kwa kiwango fulani na pia imefeli kwa kiwango kingine.
Naam.
Yeah.
Swala jingine ni sekta ya elimu. Je, mna mipango ipi hususan kwa walimu wa madarasa ya chekechea, mashule za chekechea, nursery teachers? Hawajawa wakitambuliwa kwa miaka mingi na serikali kuu. Je, endapo mtaingia bungeni, mna mipango ipi kwa walimu hawa? Ama niseme elimu kwa jumla, mna mipango ipi bwana? Tukianza nawe Bwana Nyambeka.
Ninashukuru tena.
Naam.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mimi ni mwandishi na ninachipukia kwenye taaluma ya ualimu.
Naam.
Ndiposa mambo yao yameselelea katika nafasi ya kukuzwa.
Naam.
Mtu ambaye anaelewa, dereva mzuri anaelewa kazi yake.
Naam.
Kwa hivyo nimejitoma katika dimbwi hili la uongozi ili niweze kuangazia zaidi wale walimu ambao wanafundisha katika viwango vya shule za chekechea.
Naam. Naam.
Nitaangalia kwamba watoto wetu, hasa nikirejelea wadi yangu, ni kwamba kwa hakika wanaketi kwenye mawe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mimi ninapania kupigana nalo, ni watengenezee madawati watoto wetu waache kuchoma kwa mawe. Sidhani kama mtoto anaweza kusoma akiwa ameketi kwenye mawe katika karne ya 21.
Naam.
Jambo la pili, watoto wetu wanatumia kitabu kimoja. Kwamba mwalimu anatumia kitabu kimoja kwa miaka yote hii mitano. Kwa hivyo nitakuja na mbinu ambazo kwa hakika Nitawapigania kule kwenye bunge la kaunti niweze kupata hela ambazo zitaniwezesha kujenga kuwanunulia vitabu, kuwatengenezea madawati na kuweza kuhakikisha kwamba wale walimu ambao wanaajiriwa wa shule za chekechea wanaajiriwa bila kuangalia misingi ya kifamilia.
Naam.
Sababu kuna wale viongozi ambao wanaajiri walimu kwa kuangalia kwamba wanatoka katika ufungu mmoja. Mimi nitakuwa ninasawazisha na nitahakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu ambayo itakifu mahitaji yao katika mustakabali wao. Nashukuru.
Kuna mtazamaji hapa anauliza endapo utashindwa utafanya nini ama utaendelea na nini? Kuna mtazamaji hapa anauliza endapo utashindwa katika uchaguzi.
Waswahili husema kwamba kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa upishi.
Naam.
Sisi tunaamini Mwenyezi Mungu kwamba anajua. Mwenyezi Mungu ndiye anachagua kiongozi. Na ndilo jambo ambalo ningependa kuwaachia Wakenya. Wakenya wameanza kufanya siasa kuwa the economic activities.
Naam.
Hawataki kuangalia ni kiongozi gani ambaye kwa hakika atawatimizia majukumu yao. Kwa mfano, kuna hili suala la labda wananchi kupewa donge ama tonge, hela hivi, wakasahau kuangalia mtu ambaye ana malengo.
Naam.
Waswahili wanasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Mimi ninaamini kwamba nitapigana mpaka mwisho, na uamuzi wa mwisho ninajua kwamba utakuwa mbaya. Sijiombei mabaya, ninaamini kwamba nitashinda, na iwapo nitashindwa basi ipo kesho tena. Nashukuru.
Na naona wengi wanawapongeza hapa.
Nashukuru.
Kabla hatujatamatisha, Bi Kendi Maina, je, una mipango ipi katika sekta ya elimu katika wodi ya Kahawa Sukari? Una mipango ipi katika sekta ya elimu?
Asante sana. Tukiangalia wodi ya Kahawa Sukari ni ambayo iko na mchanganyiko wa watu economic classes. Kuna wale ambao wanajiweza na kuna the other side. Kwa hivyo ukiangalia sana sana pale shule ya umma ni moja tu.
Naam.
Hivyo basi shule zile mingi pale ni private. Kumaanisha kwamba mtu hana options ama ukitaka kupeleka mtoto shule labda umpeleke hizo private ama moja tu ambayo ni ya umma. Nikiweza kuchaguliwa pale Kahawa Sukari nitahakikisha ya kwamba kuna shule at least kindergarten ama shule za chekechea ambazo ni za public ambazo watu ambao wanaweza wakapeleka watoto wao pale shule na wapate elimu.
Naam.
Maanake naamini elimu ndio uti wa mgongo katika jamii yoyote.
Naam. Sasa katika kuhitimisha, naomba mtoe ujumbe wa mwisho. Bwana Nyambeka, naomba utoe ujumbe kwa wapiga kura wa Bomariba, eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii.
Ninashukuru sana watu wa eneo langu la Bomariba Ward.
Naam. Naam.
Ningependa kuwaomba kwamba kwa hakika wamepata mtu ambaye atawafikisha mahali ambapo wamekuwa wakilia kwa muda mrefu.
Naam.
Ninawaomba kwa insafu, Mwenyezi Mungu aweze kuwagusa roho zao, waweze kunichagua, niweze kuwafikishia matakwa yao mahala ambapo wanahitajika. Wasije wakadanganywa katika misingi ya kupewa pesa ama kuangalia mtu kwa kimo, waangalie hekima na sera ambazo mimi ninazo kwao. Ninazidi kuwaombea watu wetu wa Bomariba Ward kila laheri, waweze kuwa na afya mpaka wakati huu ukifika, najua mambo yatakuwa mazuri.
Naam.
Nashukuru sana.
Naam. Bi Kendi, ujumbe kwa wapiga kura wa Kahawa Sukari.
Asante sana. Kwa wakaaji wa Kahawa Sukari na waomba jinsi mwenzangu alivyosema, tununue sera, tusikize kila mtu ambayo kile kitu ambacho ako nacho, lakini usikize ni jambo gani ambalo linaweza likakutoa kutoka mahali ulipo mpaka kukupeleka point B ama pahali pengine maybe kiwango cha juu kuliko pale ulikuwa. Na Kendi Maina, mmeweza kuangalia manifesto yangu na ningeomba mnipe nafasi ambayo ni ya MCA niweze kuwawakilisha pale, niweze kuwaonyesha kukua as in kushow leadership pale Kahawa Sukari, tuweze kusongesha Kahawa Sukari mbele na msiangalie umri ama gender. Trust, look at me as a leader. I want to represent, not because I'm a woman, not because I'm a youth, but because I believe zile issues ambazo ziko Kahawa Sukari ziko kwa roho yangu na ningetaka kuzisuluhisha.
Kahawa Sukari iko Nairobi ama Kiambu?
Iko Kiambu County.
Nashukuru sana.
Yeah.
Bwana Tom Nyambeka, mheshimiwa anayetarajiwa katika bunge ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, na Bi Kendi Maina, Wodi ya Kahawa Sukari. Nawatakia kila la heri.
Asante
Na
Shukrani sana.
sana.
mnapoingia bungeni msibadilishe nambari za simu tafadhali.
Na tuta.
Tutafanya hivyo.
Naam.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo Maamuzi 2017. Leo hii tumekuwa na Mheshimiwa Edwin Sifuna ambaye anawania useneta hapa Nairobi, na katika awamu ya pili tukawa na Bwana Tom Nyambeka ambaye anawania kiti cha uwakilishi wa wadi ya Bomariba katika eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii, na vile vile tumekuwa na Kendi Maina ambaye anawania uwakilishi wa wadi ya Kahawa Sukari hapa Nairobi. Hadi kesho pawapo majaliwa, Mwenyezi Mungu akipenda, tukutane papa hapa saa 3 kesho. Nasalia kuitwa Okello Kevin, uwe na usiku mwanana.